Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna watu aina tatu ambao twafaa tujitahadhari na sifa kama hizo za hawa watu wa aina tatu, na vile vile pia tusiwahi kuwa karibu na watu kama hawa. Kuwa karibu kwetu kwa wao ni kuwa nasihi, na lau hawatakubali nasaha zetu, basi kaa mbali na watu wenye sifa kama hizi, kwa sababu hawa ni watu ambao kwamba wanalaana, wamelaaniwa kuanzia hapa duniani hata kabla kesho ya akhira. Hawa ni watu ambao kwamba tayari washabashiriwa makao yao ni ya moto wa Jahannam, na ilhali rahma ya Allah tabaraka wa taala ni kubwa, lakini kwa sababu ya maovu wanayoyafanya na kutorudi nyuma, ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekuwa ni sababu ya kuwalaani watu kama hao. Mtu wa aina kwanza ni mtu ambaye anayewatukana wazazi wake wawili, ama ni mtu ambaye anayewafanyia uovu watu wawili. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema, la'ana Allahu man sabba walidayhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemlaani mtu yoyote ambaye kwamba atakayewatukana wazazi wake, wawe vovote watakapokuwa wazazi wake. Mtu akijaribu kuinua mdomo wake kwa kuwatukana au kusababisha wazazi wake kutukanwa, mtu kama huyu ana laana ya Allah tabaraka wa taala. Na ikiwa ni rafiki yako mnasihi, na ikiwa hasikii kaa mbali naye, na wallahi lau utaendelea kukaa karibu na yeye itakuwa ni sababu hata wewe pia kuharibikiwa na maisha yako. Mtu wa pili, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam anatuambia ni mtu ambaye kwamba mwenye kufanya muhalili. Nini maana muhalili? Ni mtu mathalan ameoa mke wake akamwacha yule mke kwa talaka tatu, mathalan imma za kufuatana au moja baada ya moja. Na kama tunavyojua katika sheria ya Kiislamu kwamba ukimwacha mke wako talaka tatu ni lazima aolewe na mwanamume mwingine, tena si kuolewa tu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni bali aolewe kisha na yule atakayemuoa afanye naye tendo la ndoa. Baada ya hapo atakapoamua kumuacha, akimwacha, akimaliza kukaa eda, ndo anaruhusiwa tena kumuoa. Kwa hivyo kuna watu ambao kwamba wanajifanya wao kuwa ni waerevu, ni wajanja, wanawaita watu na kuwakodisha na kuambia kwamba nenda kamuoe fulani, chukua na haya mahari na usimwambie lolote, we muoe, kaa naye kama wiki moja wiki mbili, fanya naye tendo la ndoa, kisha umwache. Utakapokumwacha atakaa eda, akimaliza kukaa eda, mimi nitamrudia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kufanya kitendo hichi, wewe kama mume ambaye kwamba uliamrisha yule mwanamume mwingine afanye, una laana ya Allah, na wewe uliokubali kufanya pia una laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukiwa na rafiki yako au ukiwa na tabia kama hii, achana nayo. Kama una rafiki yako mnasihi hasikii, kama tulivyotangulia kusema, achana nayo. Na mtu wa aina ya tatu ambaye kwamba ana laana ya Allah tabaraka wa taala, na tujiepushe na tabia hiyo, na tukiwa tuna marafiki wa aina hiyo tukae mbali na wao, ni mtu yeyote ambaye kwamba ni mwenye kuitukana dini bila kujali wala kurudi nyuma. Ni mtu yeyote ambaye kwamba mwenye kudharau mambo ya dini, mtu kama huyu ana laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunafaa tujiepushe na tabia hiyo, na kama ni rafiki tukae mbali, kwa sababu atakuharibia na wewe pia maisha yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na tuhifadhi na sifa hizi tatu ambazo kwamba ni sifa mbaya. Badala yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambe na sifa mzuri ambazo kwamba zinazomridhisha Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.